Hujambo mtazamaji na karibu sana kwenye taarifa zetu za KTN leo, nikitumai umekuwa na mchana mwema. Karibu tukupashe na taarifa kuu za siku. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Tuanze kwa taarifa ya tanzia ambapo watu 13 wameaga dunia asubuhi ya kuamkia leo baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali eneo hatari la Migaa kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Watu wengine 55 walijeruhiwa vibaya baada ya basi hilo kugongana na gari dogo la mtu binafsi, magari hayo mawili yakibingiria mara kadhaa. Mwanahabari Ken Gachuhi ametufungulia jamvi la KTN leo kwa taarifa hii ya kuhuzunisha.
Ni mabaki ya basi la abiria 62 la kampuni ya Coast Bus baada ya kuhusika kwenye ajali katika eneo hili la Migaa kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Maisha ya watu 13 yakikatizwa ghafla, huku wengine 55 wakijeruhiwa vibaya.
Kufika hapo kwa mteremko ingine hapo, sasa gari ikaanza kupita bumps haraka haraka, watu wakaanza kucomplain. Kuna mmoja akatuambia eti msicomplain, driver anasema brakes zimekatika.
Of those who have lost their lives, from the past we have a total of 11, and from the small car we have a total of 2.
Waliojeruhiwa walifikishwa katika hospitali tofauti, huku miili ya 13 hao ikipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya Molo. Walionusurika ajali hiyo wameeleza kuwa dereva wa basi hilo alifahamu kuwa lilikuwa na tatizo tangu mwanzo wa safari jijini Kisumu na kupuuzilia mbali ombi lao la kubadilishiwa gari.
Tukamwambia dereva, hii gari ni mbaya, usitupeleke na hii gari, tafuta gari ingine utupeleke nayo. Lakini dereva yeye akapiga moto tu akakuja. Tukakuja tupofika Kericho, gari ikakwama.
Hiyo ilikuwa karibu saa 2 ya usiku. Tukakaa pale mpaka karibu saa 8 ya usiku.
Wito ukitolewa kwa waendeshaji magari kuwa waangalifu zaidi barabarani, haswa msimu huu wa mvua. Ken Gachuhi, KTN News.
Naam, tunatoa pole kwa wote.